Hali ya kurejesha ni, yani hali ya kurejesha kwa mfano tungekuwa tunalinganisha na unavyoona ujauzito unakuwa. Ulishaona ujauzito unavyoanza, hauonekani alafu baadaye unaonekana. Hasa ule ambao kidogo watu wasingependa ufahamike. Kuna wakati unaweza ukakaa nao huoni, lakini inafika wakati kutoonekana inakuwa ni shida sana. Tumeanza kuwa hivyo. Yaani ukitizama katika hasa 2015 tangu serikali ya awamu ya tano ilivyoingia, wakati ule ilikuwa kwa mwezi BILIONI 2. Imekwenda mpaka sasa imefika wastani wa BILIONI 16 kwa mwezi mmoja. Na ndio maana katika mwaka uliopita mpaka Julai 17 18 tumeweza kukusanya bilioni 181. 2016 116, mwaka uliofuatia ni bilioni 181. Kwa hivyo hiyo inatia moyo kwamba wanufaika wengi zaidi wanazidi kujitokeza kurejesha mikopo yao. Lakini pia waajiri, pamoja na kwamba sheria imerekebishwa, lakini kwa kiasi kikubwa sana waajiri wengi wamehamasika, kwa sababu sheria inamtaka mwajiri akimwajiri mhitimu wa shahada chuo kikuu ni lazima taarifa zake azilete hapa ili kuthibitisha kama ni mnufaika na aweze kuleta. Na kwa kiasi kikubwa sana waajiri wengi wanatuletea taarifa, wanakata na wanawasilisha mikopo, marejesho ya mikopo ya wanafunzi. Lakini pia hata baadhi ya wanufaika ambao hawapo katika mfumo rasmi, kuanzia mwaka jana tumeanza kuwa na ongezeko kubwa sana la wale ambao wamejiajiri, wanafanya shughuli zao, wanatengeneza utaratibu wao, wanalipa. Na tuna imani kubwa sana katika mwaka huu na miaka mingine inayokuja tutakuwa na makusanyo makubwa zaidi, kwa sababu kama mnavyofahamu nia ya serikali kutengeneza mfuko wa mikopo ni kuhakikisha kwamba mfuko huu unakuwa na uwezo hii ni pesa inayozunguka inaitwa revolving fund. Kwa hiyo ni kuhakikisha kwamba pesa inayorudi inaongezeka na kuwa kubwa kiasi cha kutosha mpaka ifike wakati ambapo hakuna wakati. Mwanzo nilisema hapa kwamba hazina imetoa pesa bilioni 137. Inatakiwa ifike wakati ambapo zile zinaelekezwa katika maeneo mengine. Hizi ambazo zinarejeshwa na wanufaika wengine kama nyinyi miongoni mwenu ndizo zinazosomesha wale ambao wanakuwa wanaomba nini mikopo. Na ukitizama kwa hesabu ya haraka ya sasa kiasi kinachorejea kwa mfano kama hapo bilioni 180 inakaribia asilimia 40 ya mahitaji ya kawaida. Kwa hivyo unaweza ukaona ongezeko hilo, na kama mwenendo huu unaenda katika miaka michache sana inayokuja itafikia kiasi cha asilimia 100, ambayo ndio nia hiyo ya kuwa na mfuko ambao ni imara unaoweza kusomesha watu wengi zaidi kwa ajili ya kutumika uchumi wa viwanda huu. Siku nyingine tutazungumza ni watu, kwanza ni watu, alafu vitu vingine vinafuata. Lazima wewe na watu imara wenye tabasamu na nguvu na hamu na ujuzi, waliosoma, wanaweza kuzalisha na wakarudisha na kukopa, kwa sababu huu ni mkopo. Hii ni topic tunaipenda sana, tutaitafutia nafasi ya kurejesha.